Maneno yamekuwa mengi sana juu ya mwanadada Nana Dolls, na katika pazia anafahamika kama Regina. Yes. Regina bana amekuwa ni mwanadada mpya katika industry hii ya entertainment na yuko katika upande wa tamthilia, lakini mafanikio ambayo ameyapata kwa muda mfupi yamekuwa yakikasirisha baadhi ya watu na kusema kwamba Aminu wakaanza kuzungumza maneno mengi sana, kila mmoja anaongea la kwake, alimradi haters hawakosekanagi. Na kubwa ambalo analisema ni kwamba mwanadada huyu ni mdangaji mmoja mzuri sana, na ndio maana ameweza kupata vitu vyote hivi ikiwamo gari aina ya Harrier pamoja na biashara nyingi tu ambazo anafanya, kwa sababu sasa hivi mwanadada ana duka la nguo ambalo amekuwa akilipromote sana katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mwanadada anaonekana anakula sana good time, good life, kitu ambacho haters wanakasirika sana. Lakini sasa mwanadada Nana Dolls amekaa kimya kwa muda mrefu, mwisho wa siku sasa akaona natakiwa ni wajibu. I have to respond this kwa sababu inazidi kunichafulia image yangu. Kuna watu wataona habari zao na wataamini. Kwa hiyo amekuja katika ukurasa wake wa Instagram mwanadada Nana Dolls na kuweza kuposti bonge moja la paragraph ambalo linaelezea ama linajaribu kudescribe jinsi alivyopata pesa, lakini ametumia indirect way kwa kuelimisha watu wengine na kuzungumzia ama kuzungumzia watu wengine. Lakini mimi nitajaribu kutafsiria kile alichokiandika, nitakigeuza kwake. Ameanza kwa kusema mwanamke, amini mwanaume akikupenda kweli anakusapoti ndoto zako hata bila kumwomba kitu chochote kile, na wanaume hawa wapo wachache sana, na ndio maana ikitokea mmoja akampenda mtu na kumsapoti ndoto zake kufikia malengo, watu hawataki kukubali, wanafikiri unadanga, na kila mwanaume kukusanya hela kama wao wanavyofanya. Kwa hiyo hapa mwanadada Nana Dolls anatuaminisha kwamba kuna sponsor behind her ambaye anasababisha kila ambacho kinaendelea, lakini sponsor huyu anafanya kuinvest, lakini si kwamba anadanga na kila mwanaume. It means kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye amekuwa akimpatia pesa za kununua gari, kufanya biashara, kufanya hiki, kufanya kile, ili mradi maisha yanaendelea, lakini sivyo kama watu wanavyodhani kwamba anadanga leo na huyu ili ampe hela, kesho na huyu ili ampe hela. Yeye anajua kuzitumia za huyo mwanaume mmoja kuweza kuhakikisha anaingiza hela zake. Pia akaendelea kwa kusema I'm sure kuna watu wanapata supportive boyfriend, but guess what, they don't know what to do with the support, na ndio maana wengi wao wanaishia kuslay na kupop Hennessy na kushindana na wenzao, nani anavaa sana au nani ana simu kali mpya, bila kujua maisha yanataka more than that. So this means kwamba yeye si mwanamke wa kupop mayo mashampagne, kupop maHennessy, kushindana masimu makali. Yeye ni mwanamke wa kuinvest. It means kwamba yeye ana boyfriend ambaye yuko supportive, ambaye anachompatia yeye ana invest, kwa sababu life it needs more than that, more than slaying, more than popping Hennessy, more than everything ambavyo vinakuwa vina spend hela tu bila kuingiza hela. Okay, tunaendelea kwamba maisha yanataka sacrificing, saving na investment. Hayo ni maneno yake, naendelea kuyasoma. Anasema swali ni je, upo tayari kusacrifice bata za weekend, kusevu hela ili uweze kuinvest? Je, upo tayari kuacha kushindana na watu ili ushindane na wewe mwenyewe uweze kufikia malengo? No, most of you can do that, na ndio maana when someone is moving forward mnasema anadanga. Kwa hiyo anajaribu kujitetea na kujisafisha zaidi juu ya hili ili watu waondoe hizo mindset zao ambazo zimekaa kushoto ama zimekaa na katika nia, katika mtazamo mbaya pia juu yake yeye kupata vile vitu, kwamba ana invest, ame sacrifice, aendi kwenye bata, hizo hela za bata anawekeza katika biashara zake, and that's why amekuwa anafanikiwa. Sasa watu wamekuwa wakimuita ni mdangaji, ili hali yeye anafanya business, ameachana kabisa na masuala ya kisichana. It means kwamba amepevuka, yeah, she's grown enough to make life kukaa katika mstari wake. Lakini pia anamalizia kwa kusema life is choice my love, na kila mtu anachagua path anayoitaka, na sio lazima njia zetu zifanane. Kama wewe wazazi wako wanaweza kukusapoti, but my parents can do and my mom can. What's wrong with that? Because I'm sure una boyfriend pia, but maybe yeye hakusapoti. Sasa why judging? Sio lazima mitazamo yetu ifanane, and that's why that's okay. I had an amazing interview. Maneno haya ameyazungumza mara baada ya kutoka katika interview na kituo cha television cha radio cha Wasafi na Hapo pengine aliulizwa maswali kwa sababu ya interview mimi ilinipita, so pengine aliulizwa maswali juu ya maisha yake ambayo yanakuwa yakiwa exposed katika mitandao ya kijamii kwamba ni mdangaji na nini. So it is what it is guys, na hiyo ndio habari ya wiki hii, kwa sababu mwanadada anaonekana kama amepanic hivi, kama hajapenda hivi. So mi sina lingine la ziada, ila kikubwa usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele ili tuweze kwenda sawa. So till next time.